We go by the way kwenye roundup ya Fim Online. Leo nataka tuangalie hizi show za Super Bowl tangu kuanzishwa kwake, tangu anza hizi kampeni za kwamba kila half time lazima apande msanii. Tunataka kuangalia kwamba ni msanii yupi ambaye anaongozwa kwa watazamaji wengi, show yake kutazamwa na watu wengi, alipopata bahati ya kutumbuiza katika half time za fainali za mpira wa football pale nchini Marekani za Super Bowl tangu zilipoanzishwa kwake. E bwana, tunaanza na Beyonce. Beyonce ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa ambao pia walipata bahati ya kuperform katika show hizi. Na bwana, according na wahusika waliokuwa wanarusha matangazo, tukumbuke kwamba ni makampuni tofauti tofauti ambayo yanawania tenda za kuonyeshaga performance za wasanii hawa live. For this time around 2026 tumeona Apple waliweza kushika tenda hiyo ya kuweza kurusha matangazo haya live kabisa. Sasa kwa Beyonce bwana, 2013 aliweza kutumbuiza. Unanielewa sijui 2013 na Beyonce show yake ilitazamwa na zaidi ya watazamaji milioni 110.8. You feel me? Milioni 110.8. Hiyo ni idadi ambayo show yake kwa total wastream ambao waliweza kutizama show yake Beyonce alipopata bahati ya kwenda kuperform pale katika finali ama zile half time za Super Bowl. Lakini pia tukiachana na Beyonce, twende kwa legend wa muziki kutoka pale Marekani, USA. Hapa tunamzungumzia Madonna. E bana, Madonna naye kupitia mwaka wa 2012 aliweza kupata nafasi bwana, umeona kwenda kuwaburudisha watu ambao walikuwa katika stadium na watu ambao walikuwa wakitizama live bwana, wakistream live kabisa katika half time ya show hizi ama katika zile finali za Super Bowl. Yeye bwana aliweza kupata viewers, watazamaji milioni 114. Umeona bwana, huyo ni Madonna kama Madonna. Tunafahamu kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike kutokea pale Marekani ambao wanaumiza sio kitoto. Of course tumetoka kwa Beyonce tumekuja kwa Madonna 2012, lakini pia mnamo mwaka 2014 ulikuwa ni miongoni mwa show kali sana ambapo Bruno Mars aliweza kupata fursa ile kukamilisha ile tenda kwamba akawaburudishe watu katika half times, unajua katika half time za finali za Super Bowl ambazo ni kawaida wasanii kuchachuana kutaka ile nafasi ya kwenda kutumbuiza. Of course Bruno Mars 2014 aliweza kupata watazamaji ama viewers milioni 115.3. Huyo ni Bruno Mars pale mwaka 2014. Umeona bwana, naye ni miongoni mwa wasanii ambao wana kipaji kikubwa sana, miongoni mwa wasanii ambao wanaweza kusema kwamba wana zile tone sauti ambazo kama walipewa karma hivi kuja duniani kutuburudisha. Umeona katika upande wa muziki, basi Bruno Mars ni miongoni mwa wasanii ambao wana kipaji cha kuimba, wanatunga sauti nzuri kabisa, naye aliweza kupata nafasi ya kutumbuiza katika half time za show hizi za Super Bowl pale 2014. Okay, tuachane na Bruno Mars, kuna mchikizi anaitwa Katy Perry. Umeona bwana, ni mchizi fulani ambaye bwana huyu yeye ndio wa pale pale Marekani. Umeona bwana. Yeye bwana kupitia mwaka 2016, yes, show yake iliweza kutazamwa na zaidi ya watazamaji milioni 115.5. Umeona bwana eh? Yes, ni miongoni mwa washikaji ambao wanafanya vizuri. Wana type yake ya mziki fulani ambao yani amejiweza kujitofautisha na washikaji wengine. Umeona bwana, wenyewe wanasema majimbo fulani ya kama yale wa nyimbo ya wakulima, yani kuna ngoma fulani ambazo zina jina zake. Umeona bwana. So mcheza alipata nafasi ya kwenda kutumbuiza pale katika hizi show za half time za Super Bowl. Of course tukiachana na mchizi, 2017 Lady Gaga, malkia wa nguvu kabisa wa mziki kutokea pale nchini Marekani, naye aliweza kupata bahati hiyo mnamo mwaka 2017 na show yake iliweza kutazama na zaidi ya watazamaji ama viewers milioni 117.5. Umeona hiyo link hiyo eh? Umecheki kutoka kwa tulipotoka kwa Beyonce mpaka sasa hivi tuko kwa Lady Gaga 2017. Tuachane na Lady Gaga, kiufupi naye alipata nafasi yake na aliumiza. Na hizi show zote bahati nzuri bwana, wenyewe wenye mchezo wao, umeona bwana. Of course wanapenda sana kuziweka. Ukienda YouTube pale utazikuta by that time. Of course tukienda 2015 kuna kadada fulani hivi kanaitwa Katy Perry. Kadada fulani pia kanaumiza sana, ni mdada mrembo kabisa ambapo yeye anaimba muziki fulani, hizi ni R&B, ni ngoma fulani ambazo za mapenzi fulani hivi eh. Of course ni mwanadada ambaye aliweza kupata teenager hiyo nafasi hiyo pale 2015 na show yake bwana iliweza kutizamwa na zaidi ya watu ama viewers milioni 118.5. Umeona bwana, aliweza kupata kijiji chake cha watazamaji au umeona bwana. Okay, tutoke kwa Katy Perry twende kwa mwanadada Malikia kabisa ambaye anaumiza kinoma noma, the one and only Rihanna, ambapo ilipofikia mwaka 2013 naye alipata bahati ya kwenda kutumbuiza katika show hizi za Super Bowl katika half time, na yeye bwana aliweza kupata watazamaji bwana, watazamaji viewers milioni 121. Ni mwaka 2025. Miongoni mwa show ambayo ina setup kali, Rihanna basi ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuweka setup kali kabisa pale katika stadium kuhakikisha kwamba anafanya show ambayo ni kali, setup pia ni kali. Hiyo ni mwaka 2023 Rihanna aliweza kupata nafasi hii ya kwenda kutumbuiza katika halftime ya Super Bowl. Of course, tukiachana na Rihanna bwana, tunarudi miaka ya nyuma kidogo, legend RIP King of Pop. Hapa tunazungumzia MJ Michael Jackson. E bwana, kupitia mwaka 1993 MJ Michael Jackson aliweza kupata nafasi hiyo ya kwenda kutumbuiza halftime ya Super Bowl pale mnamo mwaka huu 1993, na show yake bwana Michael Jackson iliweza kutazamwa zaidi ya watazamaji milioni 133.4, milioni 133.4. Legend wa mziki RIP, umeona bwana, King of Pop Michael Jackson naye aliweza kupata bahati ya kwenda kutumbuiza. Miongoni mwa show pia unaweza ukaitazama, zipo huko katika mitandao especially YouTube zipo. By that time bwana, tuende mwishoni mwishoni, mtaalamu wa hit song ya Not Like Us, hapa tunamzungumzia Kendrick Lamar. Mnamo mwaka 2025 2025 alipata bahati hiyo bwana ya kwenda kuwapa burudani watu ambao walikuwa pale kwenye uwanja, lakini pia watu ambao walikuwa wana stream kupitia kituo husika ambacho kilikuwa kinarusha show hiyo live. Of course, kwa Kendrick Lamar aliweza kupata viewers milioni 13. Umeona bwana, not 13, milioni 133 na pointi 5. Umeona bwana, huyo ni Kendrick Lamar. Watazamaji walikuwa ni milioni 133.5. Heavy kabisa, show yake ilikuwa ni miongoni mwa show pendwa ambayo watu wengi iliweza kuacha gumzo. Umeona Kendrick Lamar aliua sana mule ndani. Of course ni show ambayo pia mwanadada wa tennis Serena alikuwepo pale, miongoni mwa watu ambao walitrend kutokana na style yake ya kucheza. Of course ilikuwa ni show heavy sana. Of course mwisho kabisa ni mtaalamu wetu Bad Bunny, ambapo siku si mingi ndio show yake ameenda bwana kuifanya pale katika fainali hizi za Super Bowl mwaka huu 2026, 2026, Waswahili tunasema hivyo. Show yake bwana imetazama zaidi na watazamaji milioni 134.5. Ndio msanii ambaye mpaka dakika hii show yake imetazamwa na watu wengi sana, ukiachana hizo show zote ambazo nimekuorodheshea. Bad Bunny licha ya show yake watu kuikosoa sana, ni miongoni mwa show ambazo za Super Bowl halftime ambazo zimetazamwa na watu wengi sana, zaidi ya viewers milioni 134.5. Ukiangalia na tangu tulipoanza kwa Beyonce tukaenda mpaka sasa hivi mwaka 2026, basi Bad Bunny ni miongoni mwa wasanii ambao show yake imeweza kutazamwa na watu wengi. You feel me? Hiyo ni round up ya Fim Online. Sia Legend kwa cameraman Jokes ambaye ipo nyuma kamera. Mimi naitwa Dim Swat Msafi, mpaka pale baadaye. Bye bye.